Bongo Trendy TV.
Of course tuko na Dullvani bana, waje shwari.
Kama kaa mzee. Fresh sana.
Tumekula brand ambassador African Boy.
Ah, hapana, ila ni mi naona tu kama ni nguo nzuri ambazo mtu ukivaa pia unapendeza. Yeah.
Maana kwangu mimi naona kuna makomedian wawili mnazipenda sana hizi nguo.
Na nani?
Wewe na Diamond.
Ah, ndo unaniambia sijui.
Naona mnazipenda sana.
Ah, asante sana.
Nini bwana, umepiga mwingi kwenye jini.
Ah, shukran sana. Asante sana.
Kuna wengine wanasema kwamba ndo mambo yake alikuwa kaweza kuigiza fresh mule ndani.
Kwamba
Mambo yako yale mtoto akija ghetto nini, Mnyamwezi uko busy nini.
ni kuivaa tu character. Unajua kilichokuwa kinatokea pale ni kama scene ya movie, kwa hiyo na mimi ndo shughuli zangu, kwa hiyo ndo maana ukaona kitu kimekuwa vile. Yeah. Yeah.
Okay, lakini pia ni mmoja ya neno ambayo nahisi umelizungumza, amekuuliza kuhusiana na kumuona Jay kama kuvaa nguo kama hizi, lakini umesema kuwa yeye ndo amekuambia. Ina maana kwamba watu ambao mnafanya kazi moja hamfuatiliani, yani hamuangaliani ukafanya nini, labda kwa matumaini, labda kuangalia mwenzako kaboresha vipi hivi. Mimi najua
Kwenye kuboresha kwenye nini, mi sioni hata kinachoboreshwa, lakini ndo ananiambia kwa sababu mi sio mtu wa kufuatilia watu, kwa hiyo hivyo. Yeah.
Okay, lakini tunaona maisha ya wasanii wa muziki, tukija kwenye upande wa muziki, ni watu ambao wanakuwaga wanafuatiliana sana kila hatua anayopiga mwanamuziki mwenzake. Hii ina utofauti kwenye tasnia ya comedy.
Kila mtu ana namna yake, hata hao kwenye mziki kuna wengine hawafuatiliani, kuna wengine wanafuatiliana. Kwa hiyo mimi ni kwenye lile kundi ambao sifuatilii wengine. Yeah.
Okay. Tukimzungumzia Dullvani ni mtu ambaye kila siku anakuja na jambo jipya. Eh bwana, Dullvani ni nani kwanza sasa hivi? Mbona amekuwa kama jini ile movie?
Na Dullvani ni mtu ambaye anafanya kazi zake vizuri. Yaani ukinipa kazi ama nikiamua kufanya kazi basi nanyoosha. Yaani mimi ni bora nisifanye kazi, ila ukiniona nipo kwenye kazi au ukiniona nafanya jambo langu lolote basi linakuwa limenyooka. Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema Dullvani the way anavyoongea nowadays kama Diamond. Yaani zile Diamond kwamba mimi ni Mnyamwezi na nini na nini, zile proud nini na nini, of course amepambana sana. That's why ana iko proud na kitu chake. Kuna sometimes like yo, kuna namna watu ya kuongea unakopi kwa Diamond kwa sababu anakuinspire.
Hapana, labda tu watu wanaona hivyo, ila mimi ni mimi tu siku zote. Ila Diamond ni mtu ambaye namfuatilia, ni brother wangu, ni mtu ambaye ananisupport sana. Kwa hiyo labda tu watu wanaona hivyo kwa sababu ni mtu ambaye labda tunajua
Sawa. Bwana, leo nilipita Instagram, kuna miongoni mwa wasanii wa mziki fulani wa Singeli na mimi alishusha waraka bwana, baada ya kusemekana kwamba hayuko sana Diamond. Na umesema Diamond ni mtu ambaye anakusupport sana. Hebu zungumzia, unafikiri kidogo na tukikupunguza pale pap tukafunga zile support zetu, unaweza ukaandika waraka mrefu kama ule?
kitu ambacho naheshimu siku zote ni kumheshimu mtu ambaye ananipa thamani ama kuniheshimu. Kwa hiyo hiyo hatua kuja kufikia sidhani, kwa sababu naheshimu ambao wananiheshimu na nasaidia ambao wananisaidia. Kama tuheshimiani, kama uniheshimu siwezi kukuheshimu, kama unisaidii siwezi kukusaidia. Yeah.
Ile ngoma jini Dulla Makabila amehusika, nini Dullvani ndio mule mule tu Abdalla kumechadura, au sio? Vipi, tunamwombea msamaha bwana Bigi amrudishe Dulla kuwa karibu tena? Au unatamani ule ukaribu kama zamani?
Unajua Diamond ni mtu ambaye ana roho nzuri sana sana. Kwa hiyo tuache wenyewe kwa sababu wanajua wenyewe walipokosana. Ila Diamond mimi naamini ni mtu ambaye ana roho nzuri, labda anaweza akamsamehe jamaa. Yeah.
Aya, nakumbuka last interview tulifanya Mlimani City mimi na wewe, japokuwa kwenye simu bwana, najua uko busy, zina corporate nyingi. Uzuri ni kwamba hujani block, ni kwamba simu inaita. Anyway, ni vizuri pia ubusy, nafurahi kuona vijana tunapambana. Ni bado expensive comedian Tanzania Dullvani.
Always mzee. Always.
Hii ni macho mawili, kuna dola 100. Ni dola 100 hiyo au ziko double?
Tu ambayo ipo tu, kwa hiyo
Haina matumizi maalum kumaanisha.
ni kama pambo mi kwangu naona.
Bwana.
It's
Eh bana, Dullvani unatembea na dola 100 kama pambo tu la unamaanisha ni kama cover ya simu, maana umeweka nyuma ya mfuniko wa simu.
no, ni kama tu Nyumba unavyoiweka maua, imradi ipendeze. Yeah.
Bwana Dulvani samani, hii ni iPhone, ni iPhone 12 ambayo ni plain. Hii ni iPhone X Max.
Hii ni iPhone XR.
XR.
Hii ni iPhone 13.
Okay.
Yeah, siku hizi nimekuwa mtu ambaye ya macho mawili, nimekuwa mtu ambaye napenda sana kutumia simu ndogo.
iPhone 13 ile ya macho mawili eh?
Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya ku withdraw pesa zangu, sababu sasa hivi nafanya forex kupitia Big Boys Club Investment. Kwa hiyo hii simu ni kwa ajili ya ku withdraw miamala yangu, baadhi ya hela kama unavyoona juzi tumetoka kutoa dola 500. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kutolea hela, hii ni kwa ajili ya mawasiliano yangu. Yeah.
Okay, kwa ndio kuniambia sasa hivi katika wasanii wote wa comedian, Dulvani ni namba nyingine kabisa kwenye ulimwengu wa mapene.
Sijui watu watakavyoona, ila mimi yani napendaga kujiangalia mimi na mimi. Yani mimi najishindanishaga na mimi mwenyewe. Yeah.
Pengine ukweli wako unakuwa unakuponza kwa baadhi ya watu kwamba mimi ni comedian ambaye nalipwa vizuri. Nowadays mimi natembea na kibunda kutokana na brand yangu jinsi ilivyosimama, natakiwa nilipwe hivi na hivi. Sometimes ukweli unakufanya mtu uchukiwe, nafikiri kwa sababu unasimamia brand yako na ukweli wako.
Unajua mara nyingi watu wanakusupport wakiona labda unaanza kitu chako, ila ukishafika kwenye mafanikio watu hawataki sasa kuyaona yale mafanikio yako. While mimi sio kwamba naonesha hivi labda sijui nionekane sijui vipi au ila nataka niwa inspire watu ambao hawaamini kwa wanachokifanya, ama watu ambao wanaohisi wanafanya afu wanasemwa sana, kwa sababu mimi naweza nikasema ni mmoja wa celebrity ambaye nazungumziwa sana, yani vibaya mno. Ukitoa Diamond bro, ni mimi. Yeah.
Okay, moja ya kauli ambayo nahisi ilienda kuwasumbua watu na wakaizungumzia sana ile mara baada ya kusema kwamba hakuna comedian wa kulinganishwa na Dulvani. E bana, hili ni neno ambalo watu wengi sana waliweka utata, ulikuwa unamaanisha nini? Na labda leo ulielezee kwa undani na kwa uzuri zaidi.
Of course hakuna, yani siwezi kufuta hiyo kauli, hakuna mtu ambaye unaweza ukanishindanisha naye, yani iwe kivyovyote, iwe kwa content, iwe kwa kuvaa uhalisia, iwe kikazi, yani hakuna.
Okay, sawa.
Okay.
Bwana Tabata ndo sema ambayo Dully amekulia na mpaka sasa bado home, familia iko pale na mimi, baba, mama na mzee.
Yeah. Tumehama pale. Yeah, tumehama.
Sawa.
E bana,
Bana Alikiba anakaa pale, ana ile nifate na nini usafi, anakaa Tabata Alikiba. Ana ile nifate nini kufanya usafi. Nikategemea bwana Dully kwa sababu ni mwana Tabata amekuwa na nini, hata kama sawa ni mshikaji na Diamond nini, angekuwepo hata kwa Alikiba. Wewe na Alikiba vipi? Hujawahi kumpa support Alikiba kivyovyote vile?
Labda kwa sababu sikai sasa hivi Tabata na sipo huko. Kwa labda ningekuwepo, labda tungefanya usafi kwa pamoja kulisafisha jiji.
Ila kwa sababu umehama, kwa hiyo connection lazima ikate.
Kweli kabisa.
okay, tukizungumzia suala la hela ambalo umelizungumzia mapene, Dulvani kama Dulvani kwa siku anatumia shilingi ngapi? Ngapi zinaanguka kwa siku mpaka siku inakata Dulvani wewe?
It depends. Alafu mimi napendaga kutokaga weekend. Yani mara nyingi Jumatatu mpaka labda Alhamis au Ijumaa. Mimi napendaga sana kutoka Ijumaa. Kwa hiyo huwaga nakusanya hela zangu kuanzia Jumatatu natengeneza hela, alafu na budget yangu ambayo nikifika sehemu Ijumaa huwaga naitumia. Ila sasa mimi mara nyingi naweza hata nikaika labda leo naenda kutumia 500,000. Lakini nafika hiyo sehemu basi watu wananiambia tu labda wao wenyewe tumefurahi kukuona hapa nini, kwa hiyo bill on wao.
Belongs to you.
Okay.
Kwa hiyo wanakuwa wanalipia wao. Kwa hiyo inakuwa sometimes sio kwamba labda tunatumia sana hela au vipi, lakini you understand, ukipendwa na watu wakikubali, basi kuna vitu vingine vinakuwa rahisi tu. Yeah.
Okay, kuna mtu sasa hivi anataka labda aanzishe tamasha lake na anamtaka Dulvani ni miongoni mwa watu ambao wawepo, lakini pia ajue ajipangeje. Sasa hivi Dulvani alikuwa wa juu sana, awe na au mke thamani kama ya shilingi ngapi ili ampate Dulvani katika ishu yake, labda anamtaka
Yeah. Kwenye nini? Mimi pia kwanza sio kila issue ambayo naweza nikafanya. Kwa hiyo nikiona ni potential tunaelewana tu. Yeah, ikiwa potential zaidi labda ku give back hata kwa jamii, hata bure mimi nafanya. Kama ni issue ya kijamii jamii, hata bure fresh. Lakini ikiwa ni ya kibiashara basi akija tutajua tunafanyeje.
moja.
Bwana Dully, kibunda unacho. Najua unapendwa na wanawake nini kwa sababu unaonekana nini na hapa kati kuna mambo kwamba tukatokea kuna baadhi hapo siwezi kuzungumzia. Nafikiri itakuwa kwa nitakuwa naharibu brand yako, kwa una brand kubwa au sio? Tuzungumzie hapo hapo. Wewe ni miongoni mwa watu ambao tukipata hiyo mkwanja tunaweza kushusha BMW 2, 3 range nini kumpa mtoto nini.
Of course. Mimi naweza nikasema Watu ambao nimesha kudate nao ni watu ambao walikuwa na bahati sana, kwa sababu mimi so bahili, chochote anachotaka bei basi mimi nampa, mtoto wa fly, yeah.
Moja kapo ambayo inafanya vizuri ama inazidi kutrend mtandaoni ni issue ya Hamo na Kajala. E bwana, lakini juzi kati ilizotokea tetesi wamerudiana, lakini kumekuwa na maneno kwamba mtoto wake Paula amekuwa ameweka kama kikwazo cha kurudiana kwa mamake pamoja na msanii huyo. Wewe kwa upande wako kupata nafasi ama wasaa wa kumshauri Paula, ungependa kumwambia neno gani hapo?
Kumbe kulikuwa na kapo bwana. Haya ndio unaniambia.
Hujui kama kuna kapo ya Harmonize na Kajala?
Kweli?
Watu wanaonga mpaka range bwana.
Mimi ndo najua leo kumbe kulikuwa na kapo hapo za watu. Of course sijui chochote kuhusiana na kapo hiyo.
Okay, kwa mfano sasa umeshajua sasa kuna kapo ya Harmonize na Kajala. Uona neno gani kwa kapo hii? Kwa mtazamo wako unaionaje hii kapo imekaa ama kwa upande wako ipo?
Sasa kwa nini huyu mtoto aweke kikwazo? Yaani sijui mpaka chanzo mpaka mtoto aweke kikwazo siwezi kujua ni nini.
Bwana, tupate tena hili. Umesema ni miongoni mwa vijana ambao pengine ukizipata ni rahisi sana kuonga, au sio? Tunachukuliaje hii mwanaume ambaye
Yani nampa mke labda mpenzi wangu ambaye nipo naye kwa wakati huo. Yeah.
kwa hiyo tunaonga kauli ile kauli kwamba tuwapende wanawake zetu, au sio? Kweli kweli. Dully ni miongoni mwa wanaume ambao yuko radhi kuspendi gharama zozote hata kutoa uhai wake kwa sababu ya baby.
Kwenye uhai hapo sina hakika kusema ukweli. Ila kwenye gharama labda, lakini kwenye uhai ya bado.
Sawa. Bana, tushare story ya mwisho kwa watu ambao wanakuchukia, lakini pia watu ambao wanajaribu yaani kujicompetition na wewe. Hebu stay ambao wanatamani kumwona DULLVANY ameshuka, lakini pia hao wengine.
Okay, lakini pia Dully, kumekuwa na story kuhusiana na Diamond Platnumz kuingia katika mahusiano na Zuhura Amen Zuchu.
Haiwezi kutokea.
Eh bwana, wewe DULVANY, tuje kuona comment yako kuhusiana na hii kapo ambayo ina trend sana.
Yeah. Nakupigia. Kapo kali.
Okay.
Kapo ina mechi ile.
Okay.
Yeah.
Una hakika ni kapo au unahisi?
Hata kama nahisi basi mimi ningependa iwe kapo kwa sababu ina mechi.
Okay.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa na mtazamo wao kulingana na ikapo.
Bongo